Kaja kwa jinsia ya kiume.
Bibi yako alikupeleka kule?
Ndio.
Mhm.
Yeye akawa anioni, ila mimi nilikuwa namuona.
Mm. Mm.
Kakaa mlangoni.
Mhm.
Ndio aanze kufanya mambo yake.
Okay.
Hana hata nguo, anaanza kusota mlangoni.
Ah, yuko uchi.
Ndio.
Mm.
Nikasema aisee.
Mhm.
Kwa bibi hajalizika kabisa, kaamua kunifuata hadi ninapokaa.
Okay.
Sasa subiri nimfundishe adabu.
Okay.
Mimi nikaanza maombi, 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 maombi.
Mm.
Hakuweza kutoka.
Mm.
Apostle Brian alinipa malkia wawili ambao niweze kutembea nao.
Okay.
Kwa nikasema sasa huyu ili niweze kumwaibisha, bali nikisema tu nimwache kesho atarudia.
Mm. Okay.
Nikataja malaika ambao amenipa Apostle Brian.
Mm.
Wale malaika wakaweka kama ukuta fulani hivi.
Alikupaje au malaika?
Alinipa wale malaika wakati ameniombea tayari, akaniambia kwamba ninakupa malaika wawili uweze kutembea nao.
Okay.
Ndio. Kwa siku hiyo bibi nilipomshika, wale malaika wakaweka kama ukuta, yani kama ukuta huu unavyouona hivi.
Mm. Mm.
Kwa yeye akawa katikati.
Mhm.
Nikasema sasa naomba mlinde hapa hapa asiweze kutoka mpaka nitakapoenda kuchuma fimbo.
Okay.
Nikaenda kuchuma fimbo.
Mm.
I say, kiufupi nilimtandika.
Mhm. Ah, ulimtandika vipi?
Yaani nilimpiga bibi.
Mhm.
Nilimpiga ni sasa mpaka ile jinsia ya kiume akaamua sasa atoke awe tu mwanamke sasa.
Okay, okay.
Nilimpiga, nilimpiga. Sijakaa sawa, nasikia mama mdogo anakoroma ndani.
Mm.
Anakoromea, afu kikoromeo chake ni cha tofauti sana.
Mm.
Nikamwambia kwa umeshafika ukaanza kumwasili na mama, si ndio?
Mm. Mm.
Akasema hapana. Nikapiga, nikapiga.
Mm.
Nikamwambia naomba uniambie ulichofuata ni nini?
Mhm.
Akaniambia kwamba mimi nilichofuata hapa sitaki katika familia yenu muwe mna mafanikio na sitaki muwe na maisha mazuri.
Mhm.
Alafu unajua kwa nini mtoto wako anasumbuliwa na macho?
Mm. Mm.
Nikamwambia sijui. Akasema kwamba mtoto wako ni ana akili sana, ni ana nyota kali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatutaki wakati akija kuanza kuwa shuleni, hatutaki awe anaona kitu chochote.
Mm.
Ila akitoka nje ya shule awe anaona kila kitu. Nikamwambia kwa ndo mwanangu mlichomfanya, si ndio?
Mm.
Akasema ndio. Nikamwambia haya, naomba mniambie na lile sikio mmemfanyaje mpaka sikio mmelitoboa?
Mm.
Akanambia lile sikio tumelitoboa ili yani pesa zote unazozipata uweze kuzipoteza bila mafanikio yoyote.
Okay.
Nikamwambia sasa kwa nini mnafanya hivyo? Akasema kwa sababu wewe umetukataa, sasa tunataka kuangamiza familia nzima.
Mhm.
Nikamwambia si hapana.
Mm.
Nilimpiga. Nilimpiga. Sasa mama mdogo akawa anasikia yale mabishano, akaamka.
Mm.
Alivyoamka akawa ananiuliza kwani shida nini?
Mm.
Nikamwambia hamna mama, wewe tulia tu.
Mm.
Piga. Kumbe mama, nikamuuliza kwa hiyo hata mama amemfanya asiwaone mnapokuja kukifanya? Akasema ndio. Apostle Jacob akawa amenipa mafuta niweze nikamwekea kwenye sikio mtoto.
Mm.
Nikaenda kuchukua yale mafuta nikampaka mama mdogo machoni. Nilivyompaka akawa amemuona, akasema ha!
Mm.
Kwa hiyo huyu mzee kaamua kuja kutufuata hadi nyumbani. Sasa subiri.
Okay.
Akaenda kubeba vijinga vya moto anampiga. Na yeye nikamwambia mama mdogo sasa utaua.
Mm.
Akasema huyu hata afe tu. Wakazi gani?
Okay.
Akaenda kubeba kigai amwage makaa ya moto.
Okay, okay. Mm.
Nikamwambia mama mdogo, akasema hapana, huyu yani anapoenda huko kwake awe ana kidole cha kusema huu wanga mbaya. Yani nataka aungue kabisa.
Okay, okay.
Nikamwambia mama mdogo aisee muache.
Mm.
Akamwambia hamna, lazima nifanye hicho kitu. Nikamwambia mama mdogo acha.
Mm. Mm.
Nilipiga kwa kweli, yani nilipiga. Sio siri, nilimpiga.
Okay. Okay.
Sasa kila akisema aondoke anashindwa kwa sababu pembeni humo nimeweka walinzi, afu walinzi wenyewe wameweka ukuta.
Okay.
Kwa yani kiukweli alichaka, yani kiufupi alichaka.
Mm.
Sasa ndo nikamwambia sasa haya, naomba mumwacheni aende.
Mm.
Ameweka ungo wake anataka apae tena.
Okay, okay.
Anashindwa. Nikamwambia hawezi kupaa. Yaani hapo utatembea mguu mpaka unafika ulikokuwa unaenda, ulikotoka.
Okay.
Akasema naomba tu mnisamee, mimi sitarudia tena. Nikamwambia hapana, hatuwezi kusamea kirahisi. Nikamwambia malaika wangu naomba mumfanyie kazi.
Mm. Mm.
Ni walitandika, tandika.
Okay.
Tumefika barabarani, kuna pikipiki ikawa inatoka hivi inaenda hivi.
Mm.
Akamwona barabarani mwenye pikipiki hakuendelea.
Mhm.
Hakuendelea, aliishia njiani. Akasema toba, ni kitu gani nimekiona.
Okay.
Akakimbia. Kwa hiyo yani kiufupi, yani kwa kweli Hizi nyumbani imekuwa ni changamoto.
Mm.
Na mpaka saizi ninavyosema hivi, nina watu 6 ambao hawanisalimii.
Mm. Au
Hawanisalimii kabisa. Na kabla sijaja huku kuna mtu mmoja yani ni mbabu, alitaka kunisalimia.
Mm. Mm. Mhm.
Hasa wakati ananisalimia mimi, yani alileta tu mkono ghafla, mimi nikawa bado hata sijajiandaa kwa chochote. Lakini nikasema hata kama mkono amenipa, lakini kuna nguvu ambayo itamfanya yeye atatoa huu mkono.
Mm.
Wakati naongea hicho kitu, akasema wewe mbona unanipiga radi afu unanipiga shoti, mimi nimekukosea? Nikamwambia kwani wewe umefuata nini?
Okay. Mm.
Akasema mimi nilikuwa nakusalimia tu. Nikamwambia haya sawa. Mimi nimetoa mkono. Sasa mbona bado umenishika mkono na unanipiga shoti kwa nini?
Mhm.
Nikamwambia mbona mimi sikupigi shoti jamani? Akasema hapana, wewe dada wewe sio mtu mzuri. Nikamwambia wewe kuwa tu na amani, mimi niko vizuri tu.
Okay, okay.
Akasema hamna, wewe dada ni yani hauko vizuri wewe.
Okay, okay.
Basi nikamwambia ndio.
Ni washirikina hao. Okay.
Sasa nikasema kama wewe unaona mimi hapa sio mtu mzuri sawa, wewe nenda.
Mm.
Anapotembea anageuka nyuma, yuko aisee, wewe dada ni vibaya wewe. Wewe dada ni unatembea na radi, unatembea na short, aisee wewe ni hapana.
Okay. Okay.
So siku hiyo ikawa haijaisha hivi hivi tu.
Mm.
Sijakaa sawa, kuna mama mwingine akawa amekuja pale nyumbani.
Mm. Mhm.
Yule mama nilipomuona tu yani moyo ulishtuka na uliogopa sana.
Mm.
Kasema hichi nini? Alipofika pale, haujambo binti? Nikamwambia sijambo. Shikamoo marahaba. Akanambia naona umebadilika.
Mm.
Nikamwambia sijabadilika chochote, kwani wewe unaona kitu gani ambacho mimi nimebadilika? Akasema umebadilika sana.
Mm.
Nikamwambia hapana, ni kawaida tu.
Mm.
Akasema sawa. Mimi nikaanza kusali.
Mm.
Yaani mimi mtu akishaniambia nimebadilika, najua kabisa huyu sio mtu mzuri. Nikaanza kusali kimoyomoyo. I say ni alikimbia vibaya mno. Yaani ilionekana yani wakati mimi nasali kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamfuata, ni vinamwadhibu.
Okay.
Kwa wakati mimi nasali yeye anakimbia, mwisho wa siku akadondosha hadi nguo. Kuna mtu akasema, "Wewe mama fulani umedondosha nguo."
Okay.
Akasema hivi, hiyo nguo sio yangu mimi. Akawa anakimbia.
Okay.
Nikasema, kwani huyu mama ana matatizo gani?
Mm.
Sikutaka kumvungia. Nikafika hadi kwake nikamwambia, mbona sasa umekimbia, una shida gani? Akasema toka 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 nyumbani kwangu, hata sikupendi hata kidogo. Yaani nilikuwa nakupenda zamani, saizi hata sikupendi. Umekuwa mtu wa ajabu sana.
Okay.
Unatembea na vitu vinapiga watu.
Okay, okay.
Nikamwambia ni vitu vya aina gani, kwani wewe umeona nini? Akasema mbona wewe unatembea na watu? Au watu wanakulinda afu ni wako wawili.
Mm.
Nikamwambia wananilinda mimi?
Mm.
Mbona mimi siwaoni watu? Akasema hivi, wewe huoni watu hao hapo umekaa nao? Nikamwambia hapana.
Mm. Mm.
So akasema kwanza mtoka nyumbani kwangu, maana umefika hapa nyumbani kwangu imeanza vurugu.
Mm.
Kaambia hapana, hamna cha vurugu, mimi niko sahihi tu.
Mm. Okay.
Basi nikaondoka pale. Nilipoondoka nikawa sasa nimerudi nyumbani, nimekaa kama dakika 10.
Mm.
Kaona mtu ananipigia simu, akanambia nimesikia kwamba una shida na 50,000, njoo chukua.
Mm. Mm.
Nikamwambia kwani wewe ni nani na uko wapi?
Mm.
Akakata simu. Hakutaka kuniambia yeye ni nani.
Mhm.
Lakini imefika saa 12, saa 1 kasoro, kuna mama akanipigia simu.
Mm.
Wewe umeenda Dar? Nikamwambia hapana. Akasema njoo chukua 30,000 uende Dar, ukirudi utanirudishia.
Mm.
Nikamwambia sawa. Akakata simu kwangu, akampigia Apostle Jacobo, akawasiliana naye.
Mm.
Usafiri wangu mimi mpaka nimefika hapo ulikuwa ni mgumu sana. Nimefika Iringa mjini kwa saa 2, lakini matokeo yake pale nimetoka saa 6 mchana.
Mm.
Na nilipofika pale saa 6 nikawauliza sasa mabasi itakuwaje, wakanitafutia gari kubwa nikapanda nikafika hapa. Hapa nilifika ilikuwa saa 5, saa 6 kasoro.
Mm. Mhm.
Lakini ninachomshukuru Mungu, mimi safari yangu ilikuwa ni nzuri tu mpaka nimefika hapa. Na nilipofika hapa Apostle Jacobo akaniambia inatakiwa ukae mpaka wiki moja, kuna ibada inatakiwa uhudhurie.
Mm.
Nikamwambia sawa, haina shida. Lakini nimekaa kama siku hiyo nilivyokaa, siku ya pili yake sikuwa na mawasiliano yote toka nyumbani.
Mm.
Jana mtu ambaye nilikuwa nimezaa naye alikuwa hana mpango kabisa wa kunipigia simu wala kumuuliza mtoto. Yaani ilikuwa ni kitu cha ajabu sana.
Mm.
Lakini jana nashangaa kanipigia simu, kaniuliza uko wapi?
Mhm.
Nikamwambia mimi nipo Dar. Unafanya nini? Nikamwambia mimi nipo kanisani. Akasema upo kanisani? Akasema eh.
Mm.
Akakata simu.
Alipokata simu, sijakaa sawa, kuna mwingine akanipigia simu. Nikamwambia vipi? Safi, hali ya huko inakuaje? Akasema aisee, hali ya huko kwanza tunaona imebadilika sana.
Mm.
Nikamwambia imebadilikaje? Akasema yani kwanza tunaona tu tunashangaa yani huku, yani kwanza tunashangaa sana hali ya huku ilivyo. Nikamwambia kwani ipoje? Akasema yani hakuna yani tofauti na miaka ya nyuma ambayo tulikuwa tunaishi. Nikamwambia kwani shida nini?
Mm.
Akasema unamjua mganga fulani hivi alikuwa amekaa sehemu fulani? Nikamwambia ndio. Aisee amebeba vilago leo amerudi kwao.
Okay.
Nikasema amerudi yule? Nikamwambia ndio. Na ameandika kabisa kwenye nyumba nje, amesema Idodi koma sitakuja rudi tena.
Mhm.
Nikamwambia amesemaje? Akasema hivi ameandika Idodi koma sitakuja kurudi tena.
Mm. Okay.
Nikamwambia kwa hiyo ndo alichokiandika au unanitania?
Mm.
Akanambia hapana, mimi sikutani. Yaani sikulizika na kile kitu ambacho ameniambia. Nikamtafuta mamangu mdogo, nikamuuliza eti nasikia fulani ameondoka. Akasema aisee, mchana jua linawaka ameamua kuondoka.
Okay.
Ameamua kuondoka na ameandika kabisa nje ya nyumba Idodi koma sitakuja kurudi tena.
Mm.
Kaambia kwani kimetokea nini?
Okay. Mm.
Amesema anapoongea, anasema yeye kuna kitu yani kilimpiga shoti afu kikamwambia aisee, hii sio nchi yako, naomba uondoke, hii hali zimeshakombolewa.
Mm. Mm.
Nikasema acha kunidanganya.
Mm.
Akasema sisi ndo tunakwambia hivi saizi watu wamekaa pale wanashangaa ni kimetokea nini, wakati ni alikuwa maarufu na alikuwa anajigamba kwamba yeye Idodi hawezi kuondoka, na ukiona yeye ametoka hajatoa kafara, labda sio yeye.
Mm. Mm. Okay.
Kaambia ha, kwa leo ameamua kuondoka. Tunapokuambia hivi yani ndo ametoka, najua hili ninawaka.
Idodi koma.
Yani yeye
Ardhi ishakombolewa.
amesema yeye hadi zimeshakombolewa. Nikamwambia ah, alisema basi Mungu mkubwa.
Mm.
Nikamwambia kwanza mwanangu, huko uliko kazana sana maombi. Yaani ukikazana maombi, mimi nahisi mwaka huu Idodi itakuwa ni ya neema sana.
Mm. Mm. Kwa Idodi ni kijiji?
Ndio.
Okay.
Nikamwambia sawa, haina shida. Lakini niliongea nao watu wote nyumbani pale, mpaka mamangu akanambia ah, mwaka huu mimi nahisi hata mahindi nitapata mengi.
Mm. Okay.
Nikamwambia shida nini? Akasema kwanza ukiona mahindi tuliopanda mwanangu meusi mazuri kuliko hata mahindi ya watu wote ambao tulianza nao kupanda.
Mm. Okay.
Baba mdogo akanambia kwanza mwanangu, watu vinavyokujaga humu vinatembea kwenye shamba langu, safari hii imekuwa koma.
Okay.
Kuna watu wanapishana na bibi ananiambia ese, mwambie yule mtoto wako shambani asiwe anakanyaga da.
Mm.
Nikaambia hivi, waambie hivi na bado na nikija sasa nakuja kuwa na yani nakuwa na nguvu nyingine na moto mwingine, lazima watahama. Akasema baba mdogo, kwa kweli mimi naomba tu yani eka moja, eka mbili, tatu, mtu unalima unapata gunia moja hivi.
Mm. Mm. Mm.
Yani wanatembea shambani kwangu wanabeba mahindi wanapojisikia. Nikamwambia sasa leo ndo yani mwaka huu ndo mwisho.
Mm. Okay. Dar es Salaam kuja kufanya nini?
Mi Dar es Salaam nimekuja tu kukombolewa na kiufupi yani ili kanisa nimelipenda.
Okay.
Ndio.
Angels of God Ministry.
Ndio.
Okay.
Ndio. Na kwa mfumo huu kiukweli nitashawishi watu wengi waje. Kwa sababu kama mimi tu nimekombolewa kwenye ile hali, nimekuwa mpaka hali kwa kweli Mungu mkubwa kwa sasa.
Mm. Mm.
Yani
Amen, amen.
nilikuwa ajabu sana. Tena sana.
Okay, sawa.
Na hapo hapo kuna kabla sijaja huku kuna watu watatu waliniuliza, hivi tunaomba utuambie ule mti pale mafuriko yanatokea mengi sana, maji hayafiki.
Mm.
Lakini mwaka huu kile kimedondosha nini?
Mm.
Kaambia mti gani? Mti fulani huko sehemu fulani, ule mti afu ndani una shimo.
Mm.
Alafu tukaambiwa kwamba pale pana wachawi wawili waligandishwa na walipigwa. Kwa hiyo nyinyi wawili kati ya wewe na Gift mtakuwa mnajua ukweli, naomba mtuambie pale kimedondosha nini. Kaambia ni Mungu tu anafanya kazi yake.
Mm.
Kwa ukiwa una imani sana, kwa utaona mambo mengi ya ajabu ambayo wewe ulikuwa huyaoni, utakuwa unayaona, na ambapo unakuwa unaona kwenye kiwango hicho hutafika, lakini utajikuta unafika.
Mm.
Kwa usipomtegemea Mungu utaona wewe maisha yako yanakuwa nyuma sana, ila ukimtegemea Mungu maisha yako yatakuwa mbele.
Mm. Mm. Amen.
Kwa watu hao watatu ambao wameniambia wako, wakaniambia akirudi huyo aposto wenu ambaye mnasema Aposto Jacobo, mimi atakapofika tu mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kanisani.
Mm.
Hilo kanisa nimelipenda. Yaani kama wewe tuliokuwa tunakuogopa Umekuwa umebadilika mpaka umefikia hapo.
Mm.
I say kweli Mungu ni mkubwa.
Mm.
Na alafu isitoshe mwezi wa 12 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 30 mwezi wa tarehe 31 mwezi wa 12 inakuwaga ni ajali, lakini mwaka huu umepita 3, hamna ajali aina yoyote, hamna matukio yote ya ajabu ajabu.
Mm. Mm. Okay.
Kwani hilo kanisa, hebu hilo kanisa yani kwanza si tumelipenda.
Mm. Okay.
Yani hilo kanisa kiufupi tumelipenda. Nikamwambia karibuni sana. Yani hata msiwe mna wasiwasi, kwa Mungu ni kila kitu kinawezekana, na usipomtegemea Mungu sana utajikuta unaenda sehemu ambayo hukutarajia kuifika.
Mm. Mm. Mm.
Mimi hapa namshukuru Mungu, nilipokuwa kule nimetoka, nimekombolewa na saizi naishi vizuri, naishi kwa amani. Nilikuwa sina amani, lakini saizi nimekuwa na amani na nimekuwa mtu mwenye furaha, na watu wengi sana wanavyotembea yani wananiambia mbona una furaha, unajiamini.
Mm.
Angali yani tulikuwa tunakuogopa, yani mpaka saizi kwanza tunakushangaa sana, kinachokufanya ujiamini ni nini? Alafu yani ni umebadilika kiasi kikubwa sana. Kaambia jamani, kwa Yesu ni raha. Ukiwa mbaya kwa wanadamu, lakini ukiwa kwa Yesu wewe ni mzuri zaidi ya pale.
Mm.
Kwa kama wewe unataka ubadilike, Angels of God iko hapo kwa ajili yetu sisi na inatupenda sana, na kanisa letu sisi linachopenda sana ushirikiano, upendo, amani.
Amen. Mm. Okay.
Kwa usipokuwa na hivyo vitu, wewe sema tu mi bado sijakombolewa.
Mm.
Ila ukiwa na hivyo vitu, wewe jiamini, maisha yako yako vizuri.
Amen, amen, amen.
Ndio.
Sawa.
Binti yangu geuka nyuma, kuna malaika wawili wako pale.
Mm. Okay.
Alivyogeuka nyuma akasema, ah, ni watu gani?
Okay.
Ah, ni watu gani ambao wako hapa nyuma yangu? Nikamwambia hao ni malaika ambao nimeomba Mungu waje, sio tu wakae, ila wakulinde kwenye maisha yako kuanzia leo, kwa sababu niliangalia kiwango cha vita ambayo anayo, nikagundua kuwa nikisema nimwombee tu aondoke na moto ule moto aliokuwa anasema nina moto na nilimwomba Mungu mfunike na moto ili hata mchawi asiweze kumsogelea.
Mm. Okay. Mm. Okay. Mm.
Kati ya vitu ambavyo wachawi wanaogopa sana ni kitu ambacho kinaitwa moto, na wanashangaaga sana.
Mm. Okay.
Kuna shuhuda nyingi sana nimesikiaga hata kutoka kwako, watu wanasema alikuwa ni mchawi akaenda kwenye nyumba ya mtu ambaye ameokoka akakutana na moto umezunguka, au nyingine akasema akakutana na maji yanatiririka, haelewi, haioni nyumba ila anaona moto au maji yanatiririka.
Mm. Mm. Ndio. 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 Mm. Okay. Mm.
So na mimi nikamwambia Mungu, huu ni identity yetu, ni muonekano wetu kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Biblia inasema aliwafanya malaika kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto.
Mm. Okay.
So wewe kama Mkristo unatakiwa uonekane kama mwali wa moto kwenye ulimwengu wa roho. Utofauti tu utategemea na viwango vyako vya kina ndani ya Roho Mtakatifu.
Mm. Okay.
Ndio moto wako utakavyoonekana. Ukubwa wa moto wako utatokana na urafiki wako na ukaribu wako na huyu Mungu tu.
Mm.
So nikamwambia Mungu anao moto tayari, ila nao huo moto unaweza ukapungua, labda ataacha kuomba, hatakuwa makini kwenye kusoma neno, hatakuwa makini kwenye kufunga, moto unaweza ukapungua
Amen. Mm. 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 Asipojitakasa na kuendelea kuwa katika utakatifu.
asipokuwa ya kutembea katika utakatifu, kutembea katika wokovu vizuri, ikatokea akazingua, inatokeaga hivi vitu vinatokea.
Mm. Okay.
Sisemi kuwa na mimi ni mtakatifu, tumepitia huko kote, ni wanadamu pia.
Ni wanadamu pia. Mm.
So nikamwambia Mungu, kwa sababu ya hichi kitu ninakuomba uachilie malaika wawili ambao watakaomlinda na kutembea naye kwenye maisha yake kuanzia leo mpaka siku ambayo atakayeingia kaburini.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Wakatokea wale malaika, nikamwambia geuka nyuma.
Mm.
Waangalia, akasema hao ni watu gani? Hao ni watu gani?
Okay.
Nikamwambia hao watu ndo mimi ni wa Mungu, waje kushughulika na hizo roho ambazo unaziona mbele yako zinataka kuja kukuua.
Mm. Mm. Okay.
Nikamwambia sasa tufanye mazoezi. Sasa hivi uko vizuri, tufanye mazoezi.
Mm. Mhm.
Nikamtajia na majina ya malaika zake, nimesahau kidogo kwa sababu ninakutana na malaika wengi sana kwenye ulimwengu wa roho.
Okay.
Nikamtajia na majina yake malaika wawili. Nikamwambia sasa agiza malaika moja akachinje hao watu.
Mm. Okay.
Akawa anaogopa, siwezi, siwezi, siwezi. So mimi nikafanya kwa niaba yake, nikamwambia ninakuagiza malaika wa Bwana, nenda kachinje wale watu.
Mm.
Nikamuuliza unaona nini sasa hivi? Akasema watu akawa anaongea kwa jazba, wanachinjwa, wanakufa, wanakufa. Nikamwambia hiyo ndo kazi yao malaika.
Okay.
Nikamwambia sasa hivi uko vizuri? Akaniambia niko vizuri. Nikamwambia tufanye sasa mazoezi. You see, ulimwengu wa roho Siwezi nikawafundisha kwa kina, nitawachanganya watu wengi.
Okay.
Nikamwambia tufanye mazoezi.
Mm.
Mimi nina uwezo, because kama nina uwezo wa kufukuza pepo kwenye maisha ya mtu, hiyo ni uwezo ambao Yesu alitupatia.
Okay. Okay.
Ni uwezo wa kila Mkristo yote, sio lazima awe mtumishi.
Okay, okay.
Biblia ilisema yeye atakayenipokea na kuniamini mimi ataweza kukemea pepo, ataweza kunena kwa lugha mpya na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni ishara ambazo sisi zimewekwa ndani yetu. Kwa hiyo ukiona mtu anakemea pepo sio kwamba ni nguvu, no, ni ishara ambayo kila Mkristo anatakiwa afanye, ambayo amesimama vizuri na Mungu.
Okay. Okay. Mm.
So nikamwambia kama na uwezo wa kukemea pepo akaondoka akafa, nina uwezo pia wa kufufua, kwa sababu nguvu ya ufufuo ipo ndani yangu na Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Mm. Okay.
Roho Mtakatifu ndio aliyemfufua Yesu. So mimi nikamwambia yule pepo, because hapo remember alikuwa anaambia tufanye mazoezi aweze kujifunza namna ya kutumia malaika zake.
Okay. Okay. Okay.
Nikamwambia yule pepo aliyokufa, ninakuamuru ukafufuke muda huu. Akaanza kupiga makelele, kuna pepo linakuja tena, limeamka linakuja na panga linataka kuja kunidhuru. Nikamwambia sasa kuna malaika yuko nyuma yako, mwambie mmoja akamchinja.
Okay. Mm. Okay.
Akawa anaogopa sana. Unajua siku ya kwanza mtu kutana na viumbe vya rohoni lazima uogope.
Yeah.
Ila yeye haikuwa siku ya kwanza, ni mtu mzoefu.
Okay, okay.
Ila sasa ulimwengu wa malaika ulikuwa hauko kwenye maisha yake.
Mm.
Ni ulimwengu ambao sasa unakuja kutambulishwa kwenye maisha yake.
Okay, okay.
Ameshazoea kuzimu, majini, mapepo, wachawi, waganga na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Okay.
So mimi nikamsaidia tena, nikamwambia ninakuamuru ufe.
Mm.
So kuanzia hapo ndo akawa huru kabisa. Na naamini mpaka sasa hivi yuko vizuri.
Okay. Ah, iko okay.
Yuko okay.
Okay.
So namshauri mtu mmoja ambaye ananitazama, huenda kuna mtu ana kesi kama hiyo au ana kesi kubwa zaidi ya hiyo, na wako mitaa ya Iringa, Njombe, kwa sababu babangu wa kiroho Prophet David Richard alinituma sio tu kwa watu wa Iringa, alinituma actually
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
kwa watu ambao wako Iringa, Njombe, Makambako, Mafinga, Idodi, Ilula, Kilolo, kule yani ile eneo lote. Kwa sababu zamani kabla ya Iringa kugawanyika na Njombe, yote ilikuwa inaitwa Iringa.
Okay, okay. Okay, okay. Sawa.
So mimi ndo nimetumwa kwa ajili ya watu wote. Kuna mtu labda anatazama anasema nina shida kama hiyo au na shida kubwa zaidi ya hiyo, yuko nje ya nchi, yuko hapa hapa Tanzania, yuko karibia na maeneo ya Iringa.
Mm. Okay. Okay.
Mimi nampa ushauri, kuliko kukaa na matatizo na mateso, bora akaja tu kanisani na tukamuombea, aje aabudu pamoja na sisi, afu aone kama maisha yake hayatobadilika.
Mm. Amen. Mm. Kanisa liko wapi?
Liko Tumaini, Iringa mjini, chuo karibia na chuo cha Tumaini.
Mhm. Okay.
Ukipanda nahisi daladala au bajaji, unashuka unavyoelekea Tumaini, unashuka eneo fulani, kuna kama bonde hivi, kuna kama daraja, nahisi wanapaita darajani kama sijakosea.
Mm. Okay. Mhm.
Then mkono wako wa kulia kuna kibango cha kuelekea Mwananchi Hall, na sisi tupo katika ukumbi wa Mwananchi Hall, tunapatikana hapo.
Mm. Mhm. Ah, Mwananchi Hall. Okay.
Yeah.
Sa mawasiliano, sababu kuna watu pia wako hapa, mtu atakitaka aje lazima apige simu.
Yeah.
Mtu yuko nje atataka maombi, ujue ukiwa nje ya nchi mbali, hata kuja sio kama kupanda basi, unampanga leo, kuna utaratibu fulani.
Yeah. Ni ukweli.
Kwa hiyo wako ambao pia wanaendesha maombi na pengine watahitaji maombi hata wakiwa kule. Mawasiliano?
Na kwa mawasiliano kwa watu ambao wako nje, tuna program ambao ni ya one on one ya mtu mmoja mmoja, ila tunafanya mtandaoni.
Mm. Okay. Okay.
Ila kwa mtu ambaye upo hapa Tanzania na upo karibu na maeneo ya Iringa, Njombe, kule Mbeya, mitaa kama hiyo, namshauri akaja kanisani kabisa.
Mm-hmm.
Na kwa namba ya mawasiliano piga namba 0742 421 771, 772 I mean.
Mm. Okay. Okay.
Nitarudia tena 0742 421 772.
Mm-hmm. Mm.
Ukipiga hiyo namba utawasiliana na msaidizi wangu au utawasiliana pamoja moja kwa moja na mimi, ila utamwambia huyo msaidizi nimepiga simu nahitaji msaada wa maombi 1 2 3.
Okay. Mm.
Utaongea na mimi direct kabisa.
Okay.
Nitakuombea, nitakukaribisha ibadani. Kama unaweza kuja ibadani na kushauri njoo ibadani.
Okay, okay.
Na watu ambao wako Iringa ninawakaribisha pia, njoo ibadani na uone mkono wa Mungu.
Mm. Okay, okay. Amen, amen. Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Amen.